Semina yetu kwa kujiandaa na mashindano ya tarehe 9. Tunamwomba Mungu tufike salama, na nimejiandaa vizuri katika mashindano. Kibinafsi kikwangu mimi nilikuwa so mzuri sana kwenye kumite, lakini kwa mwalimu tuloletewa ni mzuri na anafundisha vizuri na tumemuelewa. Maandalizi yako mazuri, tunatarajia tutakuwa mabingwa, tutachukua ushindi. Tunaomba kwa sababu katika Dar es Salaam kuliko mikoa yote wanawake tuko wachache. Wanawake wanaogopa mchezo, lakini mchezo ni mzuri, unakulinda wewe, haumizi. Tunaomba wanawake mjitokeze kwa wingi.
Iliyopo mbele yetu hapa ni semina inayoendelea ya karate iliyoanza tangu siku ya tarehe 3, siku ya Jumatatu, itakayomalizika siku ya Ijumaa na Jumamosi kwa baadhi ya itakuwa ni semina ya walimu, na Jumapili itakuwa ni siku ya mashindano, ambayo mashindano yatakuwa tukiangalia kile walichojifunza vijana na walichojifunza kabla ya semina na baada ya semina, kuonyesha ule ujuzi waliopata, ushindani, ushanifahamu, kutoka wachezaji mikoa mbalimbali ikiwemo Zanzibar na huko Tanzania bara kote. Hivyo kutakuwa na mtanange mkali. Tunawakaribisha karateka wote na watu ambao wasiokuwa karateka, watoto wadogo, watoto wa kike na wa kiume, vijana na wazee, watu wazima waje kupata burudani ya karate, kwa sababu yatakuwa ni mashindano ya aina yake. Yatakuwa ni mashindano ya watoto, mashindano ya wanawake na mashindano ya vijana na watu wazima pia, kwa sababu kutakuwa na mashindano ya kilo tofauti tofauti. Kwa hiyo waje waburudike, waje watazame, kuna mvuto mkubwa kwenye karate, wataburudika, hawatojutia kuja kutazama mashindano. Kwa sasa tunasubiri kalenda ije ya mashindano ya UFA, kwa sababu wana muda wao kutoa kalenda. Kwa hiyo pale itakapotoka kalenda, basi tutawatangazia vijana mashindano gani yako mbele yetu na tunaenda kuyavaa mashindano gani. Lakini kwa sasa vijana wanaendelea na maandalizi. Shindano lolote litakalokuja mbele yetu, basi timu yetu ya taifa iko imara.
Nimekuja hapa Tanzania kusaidia wachezaji timu ya taifa hapa Tanzania, kusaidia kuona kama na wenyewe wanaweza kucheza vizuri. Na tena hizi siku kidogo namaliza hapa, naona wanajiandaa vizuri, wanacheza vizuri wachezaji wa hapa. Kitu kinginecho nimeona hapa na naomba kwenye direction ya Federation ya Tanzania hapa, hao wachezaji naona ni wachezaji kabisa wanacheza vizuri na wanaipenda. Tangu tumeanza hii seminar hapa, naona wathlete wanacheza vizuri, hata kama wanachoka, unaona kama ni watu wako na spirit ya kucheza vizuri, na nawatakia kuendelea hivi. Wakiendelea hivi na naweza naona kitu nimeshaona hivi kwa sasa, hata kama hii michezo ya hapa kwenye East Africa, kama JWSA itakuja hapa, hata kama watakwenda kucheza JWSA, naona kwamba wachezaji hawa wakiendelea na kujitayarisha, naona watabuka ushindi hapa. Naona wakiendelea hivi ni watoto wa vijana kabisa wanacheza vizuri sana hapa Tanzania. Kiwango cha karate naona kabisa na chenyewe ni kisafi sana. Mi nikishaona vile organization ya hapa, vile wa viongozi wanajiandaa na kufanya organization mzuri hapa, naona kama hiyo kiwanda kabisa inakuwa vizuri sana. Nawatakia kuendelea hivi hivi, wasikuje kuachilia sana sana wachezaji au athlete.
Wakiendelea hivi na viongozi wakiwasaidia, naona kwa miaka kidogo inaona kama hii kiwanda ya karate, Federation ya karate hapa Tanzania itakuwa imesha kuwa na maendeleo mazuri.
Tumepanga vizuri na tumepokea vizuri kwa sababu ndio tukafika hapa na tumefika mapema sana kwa sababu tuipate semina, halafu vile vile tumefika mapema kwa sababu vile vile tujiandae kuhusu mashindano. Kwa mchezo wa karati nimeuzungumzia kwa mujibu ambavyo kama kiupande wetu sisi wa Zanzibar nauzungumzia kwanza mchezo ambao kama wa karati kwanza mzuri sana, halafu vile vile naomba vijana wenzangu ambao kama wenye afya kama mimi na pia waliko hawana afya wajitokeze ili kupeleka juu mchezo wetu wa karate Zanzibar na Dar es Salaam pia.